Na hili nitaongea tena. Mwenyekiti,
Baba.
mimi naitwa Dr. Ezekiel Kyogo, natoka Jeshi la Polisi kule Kamisheni ya Polisi Jamii. Mimi ni mwelimishaji na kamisheni yetu kazi yake ni kuzungumza na watu, tujadili kwa pamoja, kuona tunabadilisha changamoto zinakuwa fursa, tunatatua matatizo ya jamii kwa pamoja.
Ndio, ndio,
Tumebaini kuona kwamba kuna changamoto kwenye familia. Naamini hata Mheshimiwa Rais ameliona, ndio maana anasema zungumzeni na wazazi na walezi. Vijana imekuwa ni shida. Mzee wangu hapa kesha ongelea kwamba vijana wengi sasa hivi wamekuwa hawana adabu, hawana uadilifu.
ndio. Sawa sawa, sawa sawa.
Lakini tukaona ili tutibu hii shida ni lazima twende kwenye familia, kwenye kaya. Ili tupunguze uhalifu kwenye maeneo mengine lazima turudi kwenye kaya moja moja. Hii ikiwa iko vizuri na hii ikiwa iko vizuri kimaadili, manake itatii sheria, itakuwa na heshima kwa watu wazima, watakuwa wanafanya kazi kwa sababu wameandaliwa vizuri, na mwisho wa siku hawatafanya matukio ya uhalifu. Kwa hiyo hii ni mradi ambao sisi tunafanya. Kwa hiyo ndio maana naona tunatembelea nyumba mbili tatu. Sijui una la kusema, basi uongee na sisi tu.
Mimi la kusema sina, isipokuwa mimi la kusema kwa hivi, hawa vijana walivyoongea, huyu baba huyu, hebu kuna somo gani mimi kama askari jamii
Mzee, Ndio.
tufanye kama darasa au somo, vijana hao ambao hawana adabu, je, mkiwakusanya jaribu kama kuwafundisha kidogo, itasaidia wawe na adabu na heshima, hata kama ndio tawasaidia, sio sawa. Hawa wanavyoongea huyu ni sahihi kabisa.
Lakini hoja nyingine ya mwisho niseme, zamani kulikuwa kuna zile kamati za maadili za familia. Mtoto ukikosea nyumbani kwangu, nasema subiri, Jumapili tutaenda kwa mjomba wako. Shangazi anaitwa, mama mkubwa na nani na nani, yule kijana anawekwa chini. Wewe unaishi maadili gani ambayo sisi kwenye ukoo wetu hayapo?
Sawa sawa.
Nasikia
Unaishi sasa, ili wazee wangu tunalifanyaje? Kwa nini na lenyewe tusiamue tena kulifuatilizia ili tuhakikishe tunajenga maadili kwenye familia?
ama nilikuwa nimemaliza order.
Sasa ukilifuatilia hilo
Eti babu, ah, nipe
Atakupa nafasi.
tulia.
nafasi.
Zamani kama zamani ulivyoongea ni sahihi.
Kama ajibu mimi nitawe mimi najibu tu vizuri.
Mtoto wako mimi nikimpiga mimi sitalipa tena, unampiga unaongeza kumpiga. Sasa hivi kwa sasa hivi nikipiga mwanao kuona kuja kuniambia na kulipa wewe. Sasa kusema ya zamani na ya sasa, hasa ya sasa ndio pamoja na nyinyi tusaidiane.
Haya, kwa mimi naona kuna haja ya kurejesha kwamba sio mtu akimuonya mtoto wa mwenzie, mtoto anakuambia unilipe, mzazi anakuambia unilipe.
Ehe,
Kwa hiyo kila mtu anakuwa na mtoto wake na tabia tofauti.
sasa ndio hapo.
Basi tushirikiane ile kwenye ngazi ya chini kabisa ya familia, twende ya kaya, twende ya mtaa, ili tuweke jamii zetu kuwa vizuri.
Safi sana bwana, asante sana
Asante sana.
Afande
bwana.
Naam.
kajibu vizuri. Alafu mimi huyu ni blaza, mama mmoja baba huyu.
Mmoja.
Huyu hapa.
Mimi nyumba ni ile pale na
Asante.
Ni blaza kabisa we.
watoto wangu ni ile pale.
Haya, mazuri, asante.
Kwanza kajibu mambo mazuri. Alafu wewe mpole wewe. Ogopa hatari.
Haya, asante.
Asante baba, karibuni tena.
Asante, asante.
Karibuni.
Asante.